Name of God wherever you are, according to the time and location. Now, today I want to show you my backyard area. I want to show you my backyard area. You can see my green. This is avocado. Others are plantain. Nigerians are calling this plantain, banana trees. So today I want to talk to you. Come along, come along. I want to talk to you today. I want to show you just my area, my backyard. And I have decided to bring out my biggest KROILER, the few ones that I remain with, so that they can play outside the house. And this is my show area that I have decided to cultivate so that I can make the garden. I want to make the garden here for my chickens, also for myself, for my own use. So this is the area special for the garden. If you have seen a clip that shows you the garden, green vegetables, that area is this one. So today I've decided to bring out the biggest KROILER that if I remain with, so that they can play outside. And I decided to show you. Nataka nikuonyesheni eneo langu ambalo huwa nalima bustani, ndio linaonekana hivi, lina migomba. Unaona migomba ni mizuri sana, mingine imezaa. Hebu waonyeshe zile ndizi kule, sogea pale kwenye mgomba ule waonyeshe ndizi. Unaweza kuona nyingine zimezaa vizuri kabisa. Sogea, sogea kazi, angalie ndizi kabisa. Nyosha mikono kwa ndizi. Unaweza kuona ndizi zangu, pandisha kamera uone ndizi vizuri. Nyosha mikono. Unaweza kuona ndizi zangu zimezaa. Ni nyingi zimezaa kama hivyo. Yaani sio hizo tu, ziko nyingi zimezaa kama hivyo. Kwa hiyo nitaka tu niwaonyeshe area yangu ambayo huwa nalima bustani bustani, now come back, ambayo nalima lima bustani, na nimeamua kuwatoa hawa nje leo kama ambavyo unawaona, ili wacheze cheze. Wanapenda sana kucheza, wanapenda sana kucheza kama ambavyo unawaona. Kwa hiyo nimeamua niwatoe nje, lakini nikuonyeshe tu green iliyopo katika maeneo haya, the green area. This is my orchard. This is the area that I use to cultivate the garden. I use to plant my plantain, my banana trees, avocado, and other fruits. I have a different different fruits that have been grown. Apart from that, I was planting a few days ago. So I have decided to remove them out so that they can play. They like to play. They like to play, and because they are few, nimeamua kuwatoa tu nje ili wa relax, kwamba hawawezi kufanya uharibifu sana, tofauti na vile ambavyo wakiwa wengi. Yani wakiwa wengi hapa migomba yote inaliwa, inadondoshwa chini. Yani kila kitu hapa kinadondoshwa chini. Sasa wako hivi wachache na wamekaa ndani muda mrefu wamesahau. Hebu waonyeshe pale jinsi ambavyo wanacheza. Unaweza kuwaona wana enjoy sana wakiwa nje. Na nimetoa wavu kwa sababu nilikuwa nashughulikia masuala ya ujenzi wa fensi, kwa hiyo nimebomoa wavu, kwa hiyo hawana area place specific kwa ajili yao kucheza, isipokuwa nitawatengenezea baadaye, lakini kwa sasa ndo wanaonekana kama hivi ambavyo mnawaona. So ndizi zangu zimezaa nyingi sana, ingawa nyingine zinazaa kwa mara ya kwanza zinakuwa chache. Unaweza kuona nyingine hii hapa, hii hapa pia imezaa, lakini nina ndizi za aina tofauti tofauti, Mtwike, Bukoba, Mzuzu, Mshale, yani nina ndizi za aina nyingi sana. Ziko hapa, nyingine ziko kule mbele, nyingine ziko kule nyuma kabisa. Kwa hiyo nina ndizi nyingi. Even now I'm eating my handwork ndizi. So nataka tu niwaonyeshe leo muone kwamba kuku nimewatoa nje na muone jinsi ambavyo wako happy. Unaweza kuona wanacheza, wana enjoy maisha wakiwa free, wanapenda kuwa free, lakini mimi nawafungia ndani, wana enjoy maisha kama ambavyo mnaweza kuona. Unaona wanacheza.
Naweza kuwaona eh? Unaweza kuwaona eh? Wanacheza. Unaweza kuwaona eh? Kwa hiyo kuwatoa nje pia kuku kwa ajili ya kucheza cheza ni kitu kizuri pia, ili waweze kuokota okota na wadudu humu nje, waweze kukutana na mchanga, waoge kama hivi ambavyo unaona wanaoga. Yani they are very happy. This is not go away chicken, this is KROILER. Ni wale KROILER wachache ambao wamebaki kwangu ndo ambao nimewatoa leo nje ili waweze kucheza cheza na kuenjoy mazingira. Lakini ile eneo lote hivi unavyoliona mpaka kule nje ya fence kule, lile lote ni eneo langu. Pale nimepanda karanga, lakini mbele yake kule nimepanda miogo. You can see. You can see the environment. Wamesahau, wakishinda nje wiki wanaanza kula migomba. Sasa hivi tunawapa hapa mchicha wakiwa ndani, tunawapatia wapatia mchicha. Jumamosi tutawatoa KROILER wale wenye miezi 2, nao tutawatoa nje ili waweze kuenjoy mazingira. And you will see how they will look like, my dear. Yes, you can see now. This is my what? My plantain. Nigerians are saying my plantain. You see? Unaweza kuona eh? Hii ni parachichi, lakini hizi nyingine ni ndizi, banana kama ambavyo unaweza ukaona. Yaani mimi zikianzaga kuzaa zinazaa kwa fujo. Zikianza kuzaa zinazaa kwa fujo. Na kitu kingine, mimi nikipanda kitu kinazaa sana. I want to tell you, until today I'm still eating the pumpkins. I have a lot of pumpkins around here. I just cultivating around here. I'm still eating pumpkins. There are a lot of pumpkins in my backyard. So as banana, you can see. If you want mbegu, come and collect. If you want seed for banana, come and collect. I will give you one. Understand? This all matoto, this is this all matoto I will give you. Go and plant to your area. You can see my banana. Hey, you see now, my people, you see now. Yes, I have a lot of fruits here, but I can't show you all of them today. I will show you another day. But the AM today was just to show you that I have brought out the chickens so that they can play. Naweza kuona wanavyoogelea, wanashangaa nje, wameshatagataga. Sasa nikiwatoa nje hivi kabla ya kutaga, kwa mfano nikiwatoa asubuhi, wanataga ovyo ovyo humu nje. Kwa hiyo inabidi sasa unapita kuokota mayai. Yaani wanataga humu humu nje ovyo ovyo. Sasa unatakiwa nini? Kuokota mayai. This one, go away chickens. Have you seen go away chickens? These are go away chickens. They are struggling to go out. They have seen their fellow chickens outside. Now they are struggling to go out. But I will not allow them today. They will beat them. Go away chicken are very stubborn. If I allow them to go out, they will beat them. They will disturb them a lot. So they have to remain here. Go away chicken has no joke. They are very stubborn. You can see now.
Others are hiding there. You see the voice of Kanga. Kanga are crying. Those are Kangas. Yes, welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment. I love you. I appreciate you. I really need you. I really, really need you, my viewers and my subscribers. Don't forget to share, to comment, to like. Yes. See, they are very happy. They are very happy. They are very happy, happy, happy. Happy, happy. Happy, happy. This also is a fruit. That one also is a fruit. Another out far there. I have a lot of fruits here. And that one, you see short, short green, green, green leaves. That one here is groundnuts. And after groundnuts, there is cassava. So my area is full of green. Hey, jamani, hawa ndo waliobaki kwa sasa. I'm eating here. If somebody want to buy also, I'm selling from here. Understand? Yes, that's all for today. Thank you. I love you, my people. I love you. I love you. I love you. I love you. I appreciate you. I hope you love me too. Eh? Just drop a comment down there if you love me too, as I love you. Me, I love you. Are you loving me? I love you, Pia.